Asante sana wapenzi watazamaji wa wafuatiliaji wa Mbuyi Class. Leo tunaendelea tulikoishia kwenye kipindi kilichopita, tulielezea na minimum, maximum na total na average. Na kama mtu yote ana swali au ujumbe anaweza ka comment ili niweze kupata kile anachokusudia yeye. Nawakumbusha msisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video pale inapotoka. Kumbuka kupitia Mbuyi Class kwenye YouTube madarasa yetu yanawekwa kila baada ya muda fulani. Leo tunaenda kuangalia kikubwa sana tutakachoenda kuangalia leo, tutaangalia grade na position. Na kingine tutaenda kukiangalia kinaitwa form. Tumeweza kufanya hii kazi kwa kawaida kabisa. Sasa tuende tukaangalie jinsi ya kufanya hii kazi kutafuta minimum, maximum, average na vinginevyo kwa kutumia form. Form ni nini? Form ni eneo ambalo Excel inaweza kukupa kwa ajili ya kujaza majina yako hapo majina yakaenda kukaa moja kwa moja kwenye table, kwa sababu form ni tools inayotumika kuijaza table. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye form, cha kwanza natakiwa nitengeneze form la kwanza hapo, kwamba minimum inatafutwaje? Kwamba minimum ni sawa sawa na summation, sorry, minimum sawa sawa na min, ni highlight kutoka chemistry, hata kama hazipo mimi nita highlight then enter. Kwa sasa ni zero kwa sababu hakuna minimum yote iliyoweka, hamna somo yote nililoweka. Kwa minimum ni somo max ndogo aliyopata katika masomo yake aliyofanya. Maximum ni sawa sawa na max, highlight na wangu mpaka hapo, mpaka kwenye somo tu, enter. Kwa maximum katika ya masomo aliyofanya, somo lipi amepata max kubwa, kwa hiyo ni maximum. Total ni jumla sawa sawa sum. Kwa summation hii hapa na click summation, then highlight masomo yangu yote. Kumbuka minimum na maximum sio masomo. Enter. Average is the same. Niandika average. Average imekuja hiyo hapa na highlight. Kwa hiyo niko tayari sasa. Kwa hiyo baada ya kuwa tayari sasa natakiwa niende kuitengeneza form. Kwa hiyo form inapatikana wapi? Form inapatikana kwenye toolbar hapa. Nikiklik kwenye ile eneo langu hapa. Nakumbuka kwenye table yangu nimetengeneza border, tumefundishana kwenye kipindi cha kwanza kabisa, part 1 ya Excel. Kama hujakumbuka uwezi au umesahau unaweza kurudi kutengeneza hizo border. Mimi nimetengeneza border ya row tatu tu. Kwa sababu naenda kutumia form, form itaweza kuziduplicate hizo row, haina shida. Kwa hiyo naenda kwenye toolbar, na click hapa, na click kwenye more command. More command pop up imekuja. By default kwenye more command kwa makini sana inakuja popular command, zile command zinazotumika sana. Kwa ukiangalia command zinazotumika hapa, command ya form haipo. Kwa hiyo naenda kuiclick, namwambia command not in ribbon, kwamba command ambazo zipo kwenye hizi ribbon zetu hapa zipo. Kwa hiyo command ambazo zipo kwenye ribbon zinafunguka. Naitafuta command inaitwa form. Form hii hapa. Na click form yangu, naitoa sasa kwenye huku hidden ribbon, hidden command, naileta kwenye nini hizi command ambazo zinakuwa access sana ambazo zipo hapa. Hii hapa saved, undo, redo na hizi ambazo zinatumika sana. Kwa hiyo baada hapo na click OK. Kwa hiyo form yangu kwa mara ya kwanza kwenye kompyuta nitakuwa uilete form. Kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo mimi na click tu kwenye eneo langu labda hapa na kutaka kuanza kujaza, na click form yangu. Na click form, form inakuja. Nadhani mmeiona form. Jina la kwanza nani? Jina la kwanza ni Raphael.
Chemistry amepata ngapi? Amepata 50 na hivyo. English amepata 90, Swahili amepata 77, Bios amepata 60 ngapi? History amepata 53, Mathematics amepata 21, Physics amepata 72. Then next na una click new. Kwa nikiclick umeona value zangu zimewekwa na automatically na majibu yamekuja. Naenda jina lingine, jina lingine ni Judith. Judith amepata 34, 44, 43, sorry, 78, amepata 89, amepata 43, 54, 3, historia amepata 72, mathematics amepata 62, amepata 90. Then new. Kwa maana jinsi gani fomu inavyosaidia, kwa sababu tayari ushatengeneza formula, ukimaliza tu kazi yako hayo majibu yanakuja automatic. Hii nilikuwa naelezea kuitengeneza fomu. Kwa hiyo ukirudia hiyo procedure, ukarudia video mara kwanza, mara pili, mara tatu, una uwezo wa kuitengeneza fomu. Sasa tuende kwenye swala letu kwa leo, kutafuta grade na position. Position ni rahisi sana kutafuta. Kwa hiyo kabla grade tuiangalie position. Position kama tunavyojua minimum command yake ni min, maximum command yake ni max, total command yake ni sum, average command yake ni average, grade command yake ni if, position command yake ni rank. Kwa hiyo naanza hapa, naanza na position na click, naanza na alama sawa sawa. Unataka nini? Position. Position ni rank. Rank imekuja hii hapa. Okay, nataka position ya nini? Inawezekana nataka position la kidarasa, kwa hiyo darasa nitadili na average na total. Ila kama nataka position ya somo nitaenda kwenye somo husika. Kwa hiyo inawezekana Raphael akawa anaongoza labda kwenye physics, lakini kidarasa akawa mwisho. Kwa hiyo kuna position ya darasa na position ya somo. Twende kwenye somo. Naanza kwenye position ya biology na click kwenye biology. Kwanza nime click biology. Na mnaona hapa E3, hii ni biology. Kwa hiyo kwamba baada ya kuandika rank andika number. Kwa hiyo au click number, hii ni selection. Kwa hiyo nime click hiyo number E3, namba yangu ya biology. Kwa hiyo baada ya hapo anakuambia weka comma. Baada ya comma anakuambia reference. Andika reference au highlight reference. Reference unamcompare huyu uliomclick na akina nani? Na mcompare na darasa zima na yeye akiwepo. Kwa hiyo na highlight kutoka hapo mpaka chini. Then press enter. Kwa hiyo kwamba Raphael ni wa kwanza kwenye somo la biology. Na ukiona position jinsi ilivyokaa. Sasa ukitaka kuhold na kushusha chini, umeona majibu yanavyokataa. Moja moja amekuja kibao, mbili mbili hivyo. Inakuwaje? Kwa sababu position, ili uweze kuposition, kuihold, kuidrag, kucopy command, hizi option ya mbili za mwisho zinatakiwa ziwe katikati ya sign ya dola. Kwa hiyo na click mwanzoni hapa, nashikilia shift na namba 4 sign yangu ya dola, naweka hapo mbele shift na namba 4 sign ya dola. Si deal na namba, na deal na reference. Naenda kwenye hiyo e nyingine, shift na dola, shift na namba 4. Kwa hiyo umeona hizo e zangu mbili ambazo zipo kwenye upande wa reference zipo katikati ya sign ya dola. Kwa hiyo na press enter. Kwa hiyo sasa jibu ni lile lile. Sasa nikiweza kuhold nitamjua nani wa kwanza, nani wa mwisho. Namba tatu amekuja 1, 2, 3, na kweli ukiwaangalia namba 3 kwenye biology wanafanana max 87, 87, 87. Kwa hiyo kama itatofautiana na kule kita change. Kama itatofautiana na kule ita change. Kwa nibadilishe kidogo.
Kwa hiyo umeona kila mmoja amepewa kwenye position yake. Kwa hiyo uwezekano wa watu kugongana inawezekana. Kwa hiyo ni jinsi ya kutafuta position. Kwa hapa mimi nitafuta position ya somo, position ya darasa, procedure ni zile zile. Position ya darasa, procedure ni hizo hizo, una click, unaanza na alama sawa sawa, unaenda rank. Rank inakuja hii hapa, nataka rank darasa, naenda kwenye average, na click average, comma, na highlight all average, then enter, then na click. Umeona sasa Rafael ni wa sita kidarasa, japo alikuwa anaongoza kibiology. Kwa hiyo naenda kwenye hizi naweka shift na namba 4 kwenye hizo reference zangu, herufi zake hizo, na sio namba, namba inakuwa nje. Shift na namba 4, shift na namba 4, then enter. Kwa hiyo sasa naweza nika hold na nika drag down na ukaona imekubali sasa. Kwa hiyo nani wa kwanza ndani ya mwisho. Kwa hiyo anaongoza ni Consolata. Kwa hiyo baada ya hapa tujifunze grade. Grade kuna aina mbili ya grade. Kuna grade ambazo mtu amepewa value. Kuna grade mtu amepewa value. Mfano grade mtu amepewa value, kwa mtu anaambiwa mtu akipata 0 mpaka 20 basi huyo mwanafunzi amepata F. Mwanafunzi akipata 21 mpaka 40 huyo mwanafunzi amepata D. 41 mpaka 60 huyo mwanafunzi amepata C. 61 mpaka 80 huyo mwanafunzi amepata B. 81 mpaka 100 huyu mwanafunzi amepata A. Na kuna ile ya true and false. Naanza na true and false. True and false rahisi tu. Una click kwenye location yako. Nimesema hapa command ya grade ni if. Kwa hiyo naenda kwenye fx, natafuta if hii hapa. If what? If nini? Ikitokea kuna mwanafunzi kwenye total amepata marks kuanzia 400 kwenda juu, basi huyo mwanafunzi amepata excellent kwenye total. Kwa hiyo kwenye total, kwa hiyo naenda kuclick total kwanza. Kwa hiyo kama total ni kubwa kuliko, na shift na nukta, kubwa kuliko 400. Kwa hiyo kama if kama total ni K2, kwa sababu ni intersection, total ni intersection ya K na 3. Kwa hiyo kama total ni kubwa kuliko 400 basi grade ni excellent. Naandika excellent. Otherwise, kinyume chake huyo mtu atakuwa amepata poor. Then I click OK. Kwa mweza kuona grade yangu huyo mtu amepata excellent. Kwa sababu gani? Amepata 430. Hii naweza nika drag tu, inakuja waliopata poor wamewekwa, waliopata excellent wamewekwa. Kwa hii ni grade kwa njia mojawapo. Njia nyingine, in case nataka grade ya darasa au nataka grade ya average, na nataka grade ya somo au nataka grade ya average ya darasa zima. Sasa hii utatakiwa uandike, utaklik kwenye ile eneo lako. Ukisha kliki utaanza na alama sawa sawa, utakuja hapa juu kwa sababu fomu lako ni ndefu sana, kwa hiyo utakuwa unaiandikia hapa wakati umesha click alama kwa sawa sawa eneo hili. Kwa hiyo inaanza kama nini, nasema naenda kwenye biology. Kama biology, mwanafunzi kwenye biology atapata sawa, atakuwa iko au ndogo kuliko au ndogo kuliko. Kwa hiyo kama mwanafunzi kwenye value ya biology kama atapata atakuwa sawa sawa au ndogo kuliko 20 koma, basi huyo mwanafunzi atakuwa amepata F. Na hizi nukta pacha unabonyeza shift na hizo nukta pacha, usibonyeze zile nukta pacha moja ile ukazi double titi. Hakikisha ni nukta pacha hizo mbili.
Yani hizo nukta ziwe no hizo sorry, nukta pacha zilizofungwa sehemu mbili. Siachi space. Kwa hiyo hapa inasomeka kama total ni sawasawa au kubwa, sorry, kama biology ni sawasawa au ndogo kuliko 20, basi mwanafunzi apewe F, koma. Koma. Alafu naendelea tena, naanza statement nyingine ambayo ni ya D sasa. Na kama mwanafunzi hapa kwenye F akawa sawasawa au ndogo kuliko 40, koma. Kwa hapa ni statement ya kwanza tu kuikariri. Fungua semi, basi mwanafunzi atakuwa amepata D, koma. Na kama hapa hapa kwenye biology mwanafunzi atakuwa sawasawa au na ndogo kuliko 60, koma, basi huyu mwanafunzi atakuwa amepata C, koma. Na kama huyu mwanafunzi kwenye hilo somo la biology atapata sawasawa au ndogo kuliko 80, koma, basi huyu mwanafunzi atakuwa amepata B. Na kama mwanafunzi kwenye hilo somo lake la biology atapata ndogo kuliko sawasawa au ndogo kuliko 100, mwanafunzi huyo basi koma atakuwa amepata A. Kwa kwenye A unaweza kuweka division 1, kwenye B unaweza kuweka division 2, kwa vile tunavyotaka wewe. Kwa hiyo umeshawekea range hapo. Kwa hiyo nikiplace naangalia bracket ziko ngapi, ziko tano. Kwa hiyo mimi na shift na 0 mara tano, 1, 2, 3, 4, 5. Nimeweka tano kwa sababu nimefungua bracket tano, then na press enter. Anakuuliza hapa, hii ndio formula uliyokusudia? Yes. Haijakosoa kitu. Yeah. Kwa hiyo nakwambia Raphael amepata A kwenye biology. Kwa nikidrag chini nitawaona mwenye D nani, mwenye C nani. Kwa hiyo hii ni grade. Asante sana kwa kuwa na sisi leo. Tumeelezea grade position na kikubwa tulichoelezea leo jinsi ya kufanya kazi kwenye Excel kwa kutumia form. Wengi walikuwa hawajui na ni nzuri sana, inatumika sana. Watu wanajua form inaweza kupatikana kwenye Access tu na hata humu inapatikana. Nimepata baadhi ya maoni yenu yananisaidia sana nijue wapi niongeze, wapi nisipunguze. Kwa hiyo msisahau kutuma maoni yenu, muhimu sana. Nawakumbusha msisahau kusubscribe na kuweka kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza wewe kupata video pale zinapotoka. Asanteni sana na chao.